KPA limekanusha madai ya upungufu wa vitabu kwenye maduka ya kuuza vitabu na kudokeza kuwa wamesambaza vitabu vya kutosha katika sehemu zote nchini kwa asilimia 85. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival ni kuwa hata hivyo wamesema kuwa baadhi ya vilivyochelewa kuchapishwa kufuatia mabadiliko ya mitaala ya umilisi mpya wa elimu ama mtaala mpya wa elimu wa umilisi vitachapishwa hivi karibuni.
Ni katika pilka pilka za mwisho za kuwanunulia wanafunzi vitabu vya kurejea shuleni, baadhi ya wazazi wakiwa na malalamishi chungu nzima kwa kukosa vitabu hitajika. Hii ni baada ya kuzunguka mchana kutwa wakivisaka vitabu hivyo katika maduka ya vitabu.
Nimetafuta vitabu from last month to date, mpaka hata hapa nimetafuta vitabu za standard 3, hakuna hata moja. Zote zenye nimeandikiwa, 6 of them, hakuna.
Hizo vitabu sahi hazipatikani, na ukiulizia ni kwa nini, wanasema vitabu zilifanyiwa wali revise. Kuna vile vitabu hapo awali walikuwa wanatumia, lakini wakaeka ikuwe integrated. Sasa hizo integrated hazipatikani.
Na uvumi huo kwamba kuna upungufu wa vitabu vya wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari msingi si taarifa tena, hasa kutoka gredi ya 4 hadi 9.
Ile books mpya government amesema publish takane publish kwa 2025, hiyo vitabu haipatikani. Ile inapatikana last year tulikuwa nauza 400, same books mara hii imekuwa 800, 900 something.
Unapata tu vitabu yenye ambayo ministry imeapprove ni vitabu kama mbili ama tatu, na imekuwa changamoto. Hata sisi pia tunashangaa tutafanya namna gani.
Hata hivyo, uvumi huo umepuuziliwa na mwenyekiti wa shirika la uchapishaji vitabu nchini KPA, Kiarie Kamau, ambaye amedokeza kuwa japo kuna upungufu huo, wameafikia usambazaji wa vitabu vya gredi hizo kwa asilimia 85.
It doesn't mean that there are no books available. KPA can confirm that there are still sufficient and relevant textbooks in circulation in bookshops, in schools, for all the learning areas.
Kwa umakinifu mkubwa, Kiarie anadokeza kuwa ni kweli kuna baadhi ya vitabu ambavyo bado havijasambazwa.
The approved books in these areas are currently undergoing corrections by the KICD, after which publishers will proceed to print them in time for schools in late January as well as in February. The ones that will be available towards the end of January are for grades 5 and grade 6, and the ones for grades 7 and 8 will be ready towards the end of February 2025. However, in spite of this rationalization,
Hii ni baada ya jopo la Rais William Ruto lililoteuliwa kufanya tathmini ya umilisi wa CBC kuchelewa kuwasilisha marekebisho kwa KICD yaliyokuwa yamependekezwa na washikadau husika, huku akifichua ifikapo mwezi wa Februari. Hata hivyo, vyote vitakuwa vimechapishwa na kusambazwa shuleni.
And after completing that exercise, the Presidential Working Party on Education Reforms came with a report that recommended certain changes in CBC.
Baadhi ya somo zinazoathirika kwa upungufu huu ni pamoja na kilimo, sayansi jumuishi, elimu jamii, elimu bunifu na michezo, elimu awalia ya kiufundi.
Tunaomba tu serikali kuwa wakati huu, this time round, wajaribu waongee na teachers ama principals, wasifukuze wanafunzi wenye wanafukuza.
Semi sawa zinakaririwa na wauzaji wa vitabu wengi wakidokeza kuwa hawajapokea vitabu hivyo kutoka kwa mashirika husika, huku wakiwaomba wachapishaji kufanya hima ili kutatua suala hili.
We are getting a very hard time. So we are calling the government to help us get the books on time, at least to push the suppliers of books and the publishers.
Challenges ambazo tunapata hasa kuhusu hizi vitabu ambazo zinapeanwa ni delay. Mara nyingi unakuta kwamba watoto wanashare vitabu wakiambiwa bado wangojee.
Ruga Ival, TV47.
Namna.